But of course, nani hawezi taka, you see?
He's charming, he's so romantic. He's a nice guy, by the way. And who knows what the future holds?
Yes.
You know, the road of life is really long. Sometimes people go together the same path.
Yes.
Sometimes we go separate ways. And who knows, maybe in the future.
But who knows?
Hello, hello na karibu sana to my YouTube channel. Manze, kama huja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. Niko maeneo fulani nikicheki, nipo kwenye hapa Garden City, nimekuja kupiga story na sijui niwaite wapenzi ama niwaite kina nani, because you guys have been requesting for these two people. Hawa watu wanafanya kazi safi sana pale YouTube, pale kwenye sana sana pale kwenye TikTok, au wasendo kusema pale Instagram vile vile. And of course this episode is brought to you by Gredico Properties Africa Limited. Tuko na mashamba maeneo ya Kithimani, Malaa na pia maeneo ya Malindi. 50 by 100 Kithimani this time round ni 150,000 na pia kunazo za 300,000. Unapiga hii namba iko hapa chini ama your WhatsApp, then you get sorted. Mzee, waonyeshe tuko na kina nani. Watu wamepiga luku, watu wameoga. Uboys wangu aliamua ni black juu chini, sijui sherehe iko wapi. Alafu msupa mwenye bado tunataka tu confirm kama ni msupa wake amepiga white. Unafanya ameshikwa vizuri, ni sawa tu, hata si tutafika hapo siku moja. Life story inakuwa ni 328. Mko aje?
Tuko fiti sana.
Fiti kabisa. Tunashukuru.
Hampatikani hii town, hampatikani. Tulianza kutafutana ni January ama ni when?
Just a month ago.
Kitambo hivyo.
Mko poa lakini?
Yeah, tuko poa.
Tuko salama kabisa, tunashukuru.
Unajua bro ataumia sana juu sasa mrembo ako hapa karibu, so nitakuwa namwekea tu mic kwa urahisi. Ukoaje bro?
Ah, no, niko sawa, niko salama kabisa. Niko poa. Nice to meet you, by the way.
Nice to finally meet you. Tumekuwa tukitafutana of course for quite some time, but Mungu amesema to meet leo, si ndio? So you guys mnajiita Life Story 328. Ningependa kujua before hata tuendelee, what is ni hii 328 inamaanisha nini? Life story, mbona mnajiita life story? Alafu hapo baadaye mtuambie your real names. Ladies first.
Well, life story, naweza sema it's an institution na pia it's a feeling pia. Because in life story, you get to learn about so many things. You know, you get to know how you treat your partner, how to go about with fights and breakups in relationship. So yeah, and feeling, inapatia feels mob sana. Vile unaweza kuna relate na your partner, yeah.
So ni exclusively love affairs.
Well, it's not like exclusively. I am just here. See all about relationships kabisa. It's well more of life itself. Yeah, that's why anasema ni institution and it's a feeling, because it's only at Life Story 328 that kuna msee ana watching video zetu ana feel love. Kuna msee akifeel akiwatch video zetu na atumie mtu ana get love in return, una get. That's why anasema it's a feeling and an institution, because as much as pia si tuna try kueducate watu huko nje, we are also learning a lot, a lot. Basically mi mwenyewe personally hata sikuwa nafikiria nitalearn hizi vitu zote nikishoot hizi stories. So it's an institution and a feeling. Yes.
So majina zenu kamili ni gani?
Well, I'm Frida Njeri, but you can call me Sherry. Sherry.
Are you guys sensing something?
Yeah.
Mi naitwa Eugene Gachau Kinyanjui, but stage name wase wengi wana mtaani, people call me Tash ama Abil Tash. Yes.
Na wewe ni the third person kusikia unaitwa Eugene from the creative industry. I think hiyo jina tunafaa tuishughulikie vizuri.
Few chosen. It's the few chosen. Ukipata msee anaitwa Eugene na anafanya vitu kaa hizi, ni vitu noma. Yeah.
Of course, before we talk about your content, we have to talk about how you guys met. Hebu tupeni story.
Well, it's a really funny story. Tulipatana back at our hometown in Kahawa West. His mom used to own a fry shop.
Fry shop.
So alikuwa anakuja hapo time to time. So na kwenye hiyo apartment alikuwa na hiyo shop, that's where my parents live. So time to time kwa tunapatana, ndio kutoka nje, nataka kubuy chipo, naenda na buy.
Tukakuja kupatana siku moja. The first time we met, alikuwa peke yake kwa shop. So nikaenda, sitaongea into details, but hatukuongea sana. It was really brief. Siwezi sema love at first sight, but okay.
Let me tell you this. Well, sijui yani God ana working hivi mysterious sana. So ime happen COVID imekam, ile place nilikuwa na work, shop imefungwa, so lazima nirudi mtaani. And my mama alikuwa anauza fries, machipo na mabajia, masamosa. So hiyo shop iko nje ya mahali walikuwa na stay. So nilikuwa naona kamrembo kakipita kakipita. So one day amekam kwa shop, nafikiri aliona hiyo siku ndio acha arushe Kiswahili.
Arushe.
Sasa let me tell you something. Alijua naitwa Eugene. Si unajua Eugene wa great. So amekama amebuy chips. In the process ya kulipa, kumbe msupa anataka namba bana. Badala ya kunifungulia toolkit, anafungua dialer achukue namba. So niko like, unataka namba ama unataka kupay? Na all this time anasema ngako anataka namba.
Ni ukweli, sikuwa nataka hiyo namba. By that up to now, I confuse between the two. Maybe niko kwa shop nataka kulipa via M-Pesa, but najipata nimeenda kwa dial pad. So that's what happened that day.
Imagine ni mapenzi hiyo.
No.
Hiyo ni kupenda mtu. Hiyo ni kupenda mtu.
Inaanzanga hivyo.
So hivyo ndo tulimeet, akakuwa na kama na kama na kama, alafu kulikuwa tu na vibe. Akikam akingojea chips, unajua kuna time customer ukuja hakuna viazi zimechongwa. So na mimi nilikuwa na take advantage pia, namweka eka hapo kaa nikuona one. So nikadem kapoa kuangalia. So nikichonga viazi tunabonga, ananiambia about kwenye ametoka, home kwao, life yake. Through hiyo process hivyo hivyo tuka create rapport and we became very good friends. Yes.
We started having chemistry. Tukapata chemistry.
Sawa, hiyo story ya mapenzi tunakuja hapo sasa. To skip tuende mbele kidogo. So I understand you guys mlianza kushoot content zenu pale. Sasa the life story now. Before hata mtuambia mlikama hapa na hiyo jina. How did you guys sit down mkasema now we need to do this thing?
Well, I could say, your team tumepatana, we talked so about so much, so many things. And after all these experiences in our lives and our families' lives, we came to realize that most couples, most families, they tend to dwell so much on the pain, the sufferings, the heartbreaks, the fights. But what we wanted these couples to try and understand that once you dwell so much on the misfortunes, you only tend to grow apart from each other, leaving no room for happiness in your lives. And the flame of love that was burning in your heart just dims away. You can't even rekindle.
Unaingia into character.
Yeah. I'm just trying to explain. So tukakaa hivi tukaona, these things happen out there. Kuna so many fights out there, so many heartbreaks. I can remember my past, my family, my parents, yani, used to have so many fights. Kumekuwa na so many breakdowns. Na it was so painful for me to watch as a young girl. Si rahisi, hata ukiulizwa huko nje kuona your parents getting physical with each other, si rahisi. But one thing, I'm glad they came together for us, wali set aside the misfortunes, wa focus na sisi. So what are these, the people out there, the couples out there, the families out there, wajue hivi, like you have to let that aside, focus on the good things. So that's why we came up with the Life Story account.
So what is the inspiration behind your content? Because stories zenu, every single content you do ina inspire wase wengi pale nje, because you can check on the comment section, wase you wase mnanijenga, mnadu hivi na hivi. So what is the inspiration behind your content?
Umesikia venye amesema like most families wana dwell so much na hizo fights na hizo marango zote zina happen kwa home, unaona? And let me tell you something, she was the first person I used, mi nilikuwa nafikiria all the time mi niko na story very sad. Siwezi sema ni sad though, because na try to make the best out of it. So she was the first person kuniambia, "Tash, si kila msee huko nje amepitia kenye wewe umepitia. Kuna wasee home zao zinakuanga very happy," unaona? So we wanted to show people huko nje you can be happy na wasee wanakuwa happy, unaona? And kuna msee akiona video zetu anatumia demo wake, if walikuwa na break up atamtumia, unaona? Mi hata sikuwa nafikiria itakuwa itaguza heart za wasee hivyo.
Until nilianza kuget kwa hizo comments, naona, so ina move msi hapo nje, so ina ni make every single day ile content tunataka kudo, nataka i hit home even harder, kwa sababu we want people huko nje. Nataka watu wakae pamoja kwa hao, nataka watu wapendane. Love must be ikuwe kwa nyumba. Kioko, I'm telling you, if ushaipenda msee, you know how awezi explain love. Ni thirst, ni thirst ingine you can only quench it na love, unaona? So sisi love inatumove sana and where we have come from, and nataka wase hata huku una go through nini ama nini ama nini, love conquers everything in this life. So love inatu inspire, na pia what we've come, mali tumetoka inatu inspire zaidi, na pia viewers wetu au ndo natu inspire zaidi, because if hawangekuwa wana learn, hatungekuwa tunadu. But since wana learn, tufanye hii kitu every single day. We want to come up with an interesting story yenye ita move hearts za wase na watu wakae wakipendana. Yes.
Fantastic. So how long have you guys been in the game, na which was your breakthrough video yenye mlifanya mkakuwa like, "Wow, this is it, manze"?
Let me tell you something, Kioko. This interview iko na coincidence. Today we mark our first year anniversary ya Life Story. Leo ni birthday ya Life Story 328. Yeah, so tuna celebrate Life Story 328 na it's one year old right now, na tunataka iende mbali na mbali na mbali zaidi. Yeah, so one year old right now.
Hujazungumzia breakthrough video.
Ah, nice.
Wacha mrembo azungumzie hiyo.
Kwanza ataelezea vizuri zaidi.
Yeah. Because there was this certain video. Actually, hiyo time ilikuwa na 10K views.
10K. Our first video.
10K, you can imagine. That day I cried.
Yes.
I cried. Literally nililia. I was like, "Kai, this is such a breakthrough." Sikuwa na expect, because by then we were only like 2 weeks old.
Yes.
2 weeks old kwa account. Nililia. I was like,
So tumepata 10K views, anaanza kulia. I'm like, "Yo, what's up?"
Ina happening, hata mimi nilipata hivyo.
emotional. Everyone was emotional at that time.
Actually I was shaking. Nilikuwa na shake. Actually, from your video nilikuwa natembea tao head high thinking everybody knows me from 10,000 views, una get? So hiyo ilikuwa first breakthrough, na bado hatukuwa tumelearn mpaka movements za camera.
Ni video gani hiyo?
Ni about dem akisnoop phone ya chali. Dem ako insecure about simu ya chali yake, so nimempata akisnoop phone yangu, nini nini, and it did actually ili trend zaidi na hata hatukuido venye sahi tunaweza ido.
Because actually say tukiona hiyo video tuna point out so many mistakes.
Yeah.
Like, ebu angalia vile iko blur, angalia camera angle vile ilikuwa, but we were so surprised ili move at that time, na pia sahi iko about 700K views.
It's almost a million, yeah.
We learn from those mistakes, si ndio? So tukiendelea, ningependa kujua, how do you guys come up with the content now? Like mmekaa tu hivi, like how do you guys come up with the content?
You know, our stories, we get them through our day to day lives. Tasha come na story, maybe ashaikuwa na relationship iko na this and this and this, akuja tuambia, "Bethe, nilikuwa na relationship ilikuwa hivi, we had so many problems, so situifanyi." Mi nikuja the same thing, alafu nilikwambia tuko na team the same. Another thing, we come up the stories from our fans. Kwa nini?
Kwa comments.
Kwa comments. People vent out their problems kwa comments zetu, and we really appreciate that. Unaona mtu anakuja anasema, "Can you please talk about long distance relationship? Can you please talk about a cheating partner?" So tuna nini sana, tunapenda hizo comments, and that's where you get stories from.
Then again, hizi vitu zina happen every day. Nick, if haikuhappeni, inanihappenia. If it's not happening to me, it's happening to her, him, my neighbor, my friend, my cousin, my uncle, even kwa nyumba zetu hizi vitu zina happen. Na since nakwambia everyone, tuseme 18 years za kugrow kwa nyumba ya mzazi, uko exposed kuona a lot of things and you can learn a lot of things from that home. Unaget? So pia kwa hizi vitu zina happen kwa life zetu, zinatupatia hizi stories na ni vitu some of us tumepitia. Yeah.
Nini mmelearn kutoka kwa hiyo content yenu?
Love conquers everything. Love ndio the best thing that can ever happen to any human being in this life. Love, I mean, ndo nakwambia love ni thirst ingine, ni kiu. Ushaikuwa na kiu ya maji, hata ukunywe soda, you still want water. So love ni that kind of thirst. Na I'm telling you, once you find msee mwenye, hakuna msee perfect in this life, for sure hakuna mtu perfect.
Hakuna na hakutawahi kuwa. You just unachukua indifferences zenyu unazileta pamoja and mnakuwa something worth. Unaona? So sisi tuko all about love. Yes.
Nyinyi mko all about love. Mmeniambia Life Stories is celebrating one year today. So na nyinyi mna celebrate miaka ngapi saa hii kwa mapenzi? Nasikia venye mmetengeneza sauti saa hii.
So unasema tuna celebrate, unataka kujua tuna celebrate miaka ngapi tukifanya Life Story ama miaka ngapi tukiwa
Tukiwa mabeshte.
ama tukiwa
Hapo kwenye unaenda ndio nataka hapo.
Wapi?
Okay, like I'm asking, the question is, you guys mmenielezea venye umesema anaitwa Cheryl, venye alikam akakupea namba.
Akaona handsome, akani wewe unaona hii ndevu alafu plus
Ati aliona ndevu?
Complexion.
melanin, wezi nunua melanin, but unaweza bleach, but you can never, hakuna dawa ya kukua black. So I bet aliona plus the name. I mean
Okay, I have nothing to say.
So how long have you guys been dating na mapenzi inawapeleka aje as a young couple? Because mna inspire a lot of people hapa nje for sure.
Kwanza one thing, umejijazia kitu hapo.
One thing, umejijazia kitu.
Wacheni bana. Mlikuwa mmepanga kuja kutuambia hivyo. Semeni nisikie.
Jazia kitu hapo. Kitu ndakwambia ni ati you see this queen, she's the best thing yenye ishai happen kwa life yangu, and it's only through her niliweza kudeliver Life Story 328, and it's only through me that pia yeye anaweza kudeliver zile stories tunatell, unaona? So watu wache kuassume kama tuna date ama hatu date. Kitu yenye sisi sahii tunataka zaidi ni tunataka viewer wetu apate the best out of our content. So the issue of whether we are dating or not, tutaiaddress. Watu lazima watakam kujua ukweli, but of course nani hawezi taka,
Yeah, you can see he's charming, he's so romantic.
you see?
He's a nice guy, by the way. And who knows what the future holds?
Yes.
You know, the road of life is really long. Sometimes people go together the same path.
Yes.
Sometimes we go separate ways. And who knows, maybe in the future, you'll want to go back through the same road again and try to make things right.
But who knows?
So, to avoid all that, cherish the people in front of you.
Yes.
Cherish the present.
And the moment.
Yes. And let the flow of love, yeah, in yourself.
Sawa. Kama ana bado uko single. Watu wanapendwa huku nje mzee.
Pendana, watu wanapendana huku nje. So wasi waendelee kupendana and tunataka wasi watu follow. First of all, watu follow na watu follow sana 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 sana, kwa sababu hiyo ndio wakitufollow wengi content inakuwa kali zaidi, kwa sababu the more wana come, the more we want to give them the best, and the best is yet to come. It's yet to come. Wasi wasiworry kudate kama ama whether we are dating or not, sai wa focus na ile content tunawapatia. Juu we want to give them the best. Yes.
You guys mmezungumzia story ya mapenzi na there is this question, watu wanapendana kuwork pamoja, like hiyo transition ya character from this person mwenye unaonanga daily msee mna vibe ni nini, but then kuna character sasa yuko serious unapiga job. How does it feel? How are you able to work on it?
I could say it's more of being professional. If you're professional in what you're doing, uta make things right. Like ni the same way, mi ni actor, so like unaweza pata kuna movie nafanya, nimejam sana, ingine I'm so happy. So this, if I'm able to do that, to change that character, I'm able to separate between relationship and working things.
Let me tell you something, Nicholas, yenye ina happening most of the time. Nakwambia tukienda kushoot, maybe tuna discuss script. Mi na feel hizi words zinaingia poa, intonation iko hivi, na feel iko poa hivi na hivi. Maybe hataki hivyo. Na get. I'm telling you, most of the time actually tunakwanga tumekosana tukishoot. Yes. But now you can imagine nafaa kumsmilia, I tell her how much I love her, na tumekasirikiana. So ukijua ni job, ni kitu unapenda, kuna msee ana learn, una move heart ya msee, una educate msee, Unajigrow we mwenyewe personally, you'll give it your all. Utaweka aside hizo vitu zote. Unaget? Kama hizi kuwa ati umemjamisha, ati kuna vile anakuwekea yangu vibaya. Hata cameraman saa zingine anakuanga amekatsika. But since anajua we want to give the best, hata yeye anaenjoy watu wakilearn huko nje, utasahau hizo vitu zote, uingie character. Yeah, na if you are a professional actor ama actress, kuingia character ni very simple.
Are there brands zenye nyinyi mna work nazo? Because you guys have a name out there. Kuna zile maybe brands zimewa approach, mna work nazo in partnership?
Yeah, we have our sponsors.
Yes.
Kwanza by the way, they really came through to us because tukianza by the life story, tulianza peke yetu. It was so difficult to start. As content creators, hata unajua bila team huwezi.
Hauwezi, tulikuwa tuna shoot na simu. Tulikuwa na shoot na simu.
Yeah.
Yani Snapchat.
Snapchat kwanza. By the way, if you check our videos, iza huko chini kabisa.
Our first video tumeshootia kwa dirisha. Since hatuna setting ya home. Unaona? Na ndio tunaanza. So nikaonyesha Sherry ni aje? Twende pale kwa ukuta. Si kuna dirisha na kuna curtain na kuna microwave na dispenser. Hiyo tu ni ya kuobstruct viewer. Mwenye ana watch akiconcentrate na content hizo zingine. But God is good. Aliona kenye tunadu, tukapata sponsor mpoa sana. Yeah, anaitwa It's You Like, and it's a perfume company, very new in Kenya. Wase wa buy. Yeah, actually. Hey, there's a nini? This is You Like perfume. Yeah, it's a new brand. Iko Kenya. Retail price it's 1,999. Wholesale price
1280.
1280.
Yeah.
Hiyo tunauzia shops zote. Na wase, if mnapenda kazi yetu, you guys need to know that this is our sponsor. So ukibuy You Like, una buy product ya Life Story 328 na unatusaidia since tunataka kuwapatia movie Nicholas, zile scripts tumeandika ni vile tu tuseme bado fans hazijafika mahali tunataka. Tunataka kuwapigia movie
If possible, hata series.
hata series.
But that watu wanasema hivyo kwa comments, "You guys should do a movie."
Yeah.
Ama unapata mwingine anasema, "Hey, you guys should talk to akina Rashid Abdalla, akina Lulu Hassan. You have to be the next after Sultana." We are like, I think tunaweza nini.
Yeah, we want to do it. Tunataka tuwafanyie peke yetu bila kufanya na watu wengine.
This is the same brand, eh?
Yes, this is the same brand. So ukienda kwa shop yoyote upate this one, uulize wapi perfume ya You Like. Yes. Na ni very classy, very classy na it's affordable. Hata ukiangalia packaging yake na price yenye inatoka, hiyo price ni reasonable sana. So hawa ndio the brand yenye tuna work now sahi, na brand zingine zenye ziko willing to come, we are open for business. Yeah, Instagram yetu, Facebook, Life Story 328, communicate with us and we'll do a good job. Yes.
Fantastic. Umesema unauza pesa ngapi?
1999. Buy ya mama.
Oh, unanitoa sokoni, lakini siko sokoni.
Kwanza if unajenga Kioko utashindwa kubuy perfume.
Rudisha hii hapo tuendelee.
Weka hii kwa bafu.
Okay, buy your mom basi.
Ama mam.
Tutafanya kazi.
Yeah, okay.
Yes.
Tutafanya business.
Business.
Tutafanya business.
Legit.
So, who is your favorite TikToker?
My favorite TikToker. We, niko na wengi.
Hey.
Napenda wengi 'cause kuna ziko different categories. Kwanza cha tu niseme tu mi napenda, nimeishi kupenda Azziad since ni ame grow from the time pia tulianza TikTok. Yeah, Azziad nampenda sana 'cause you ni mentor in some ways pia. And so many others, but acha ni stick na Azziad, you're my favorite.
Mi napenda wasee wengi na mwenye napenda sana sitaki kumention leo juu unaona niko na company.
No, mention.
You got company.
I got company.
Mention.
Naweza ambiwa nirudi.
Mention.
So
Mwambie sina shida. Sina shida.
My favorite TikToker. Oh, mi napenda Lucy Smiles. Unaona mpaka wasi wanacheka, wanajua venye mi na watching Lucy Smiles, Bena wa Malines, Bena wa Malines nampenda sana.
Na kuna wengine pia ni vile hawajulikani. Mimi napenda kuwatch. Kwanza huku down kuna wasee wengi sana wako na talent. Kuna jamaa mwingine anaitwa Jogo. Nampenda sana huyo msee. Sana sana. Na mahali penye yako naweza mshow aanze kutengeneza video, aache kucheza.
Akona potential by the way.
Akona videos poa sana.
Nimemwatch pia mimi sana.
Yeah.
Acha kulala darasani. Umesema anaitwa Jogo. Jogo. Acha kulala darasani ama tukutafute. So, tukimalizia, ningependa you take your time, you talk to your fans, na pia mtuambie, nimeambiwa mko na meet and greet. Tell us about it, alafu mzungumze na mafans, then you send a message to the fans kuhusu love. Nani anaanza?
I'll start. Mafans wetu, aki mi nawapenda sana. I can't even explain how much I love you. I can't even show it. So guys, tuko na meet and greet kwa hii shop yenye tumefanya interview. It's in Garden City, first floor, Timeless, inaitwa Timeless Gifts. So it's going to be this coming Sunday on the 25th. So make sure you come, invite your family, invite your friends. Kujeni nyinyi wote. Let's come and share what we have to share about our relationships and what have you. Come, let us learn. Come and see us. Let us see you too, because we really love you. Yeah. And I also want to tell you guys, never give up on the expectations of love. Acha love iflow in your hearts. Let love be everywhere unaenda. So yeah, that's all I have to say.
Fans wa Life Story, thank you so much wase. Mmetu move from zero. Soon enough tunataka kukuwa hero. Heroes wenu, and mmetu humble sana. Mme move hearts zetu. Comments zenyu tunaonanga each and every single one of them. Tunaziona zote. Na guys, tukikutana kwa streets, tusalimie, say hi to us, and remember, love conquers everything. Basically, spread love. Wacha whatever unaguza ikuwe love, whatever una spread ni love. And be happy, be happy, spread love. Touch heart ya msee. If you have two na kuna msee ana, give one. Yeah, give one.
Thank you so much for your time. Personally, me, I'm your fan. Wachingi hapo ukiambiwa nitolee hizo nguo nimekupea. Ni venye
Ni character, ni character, si mimi. Si mimi.
By the way, ni mpole sana in person. Ni mpole hata na most Sijasema mama.
Mama ni mpole.
Don't get me wrong. Lucy Smiles anaweza anyway.
Sikia venye nakula mdomo. Thank you so much guys for watching. Nimekuwa nikipiga story na wana Life Story. Kumbuka anamuita Sheri, Sheri, Sheri. Sheri nilisikia inaita nangu huko Kongo sana sana. So thank you so much guys for watching. Pale nyuma ya kamera si mwingine ila Hanscana 254, kijana wa kudekezwa dekezwa. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Oh, and something before malize. Guys, go follow my sister on YouTube. Aliniambia nisiposema ataniua. Anaitwa Mami Young. Yeah, go follow her on YouTube na mumsupport.
Na pia mko na channel hamjasema YouTube.
Life Story 328 everywhere.
Kila mahali.
Life, yani usichange kitu yote, the same way Life Story 328 hivyo. Na meet and greet wase wakuje. Kuna giveaways mob sana. Mob mob na gifts. Yes.
Thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time. Bye bye.